Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Aprili 29, kuketi miguuni pa Yesu, na tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa asubuhi njema, umetuamsha salama, sifa na shukrani zikapate kurudia. Asante kwa kutusaidia kuweza kuyatafakari maandiko yako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililojema ambalo hataondolewa. Luka 10 mstari wa 42. Mwokozi wetu alithamini nyumba tulivu na wasikilizaji wenye shauku. Alitamani upole, ukarimu na upendo wa kibinadamu. Wale ambao walipokea mafundisho ya mbinguni ambayo alikuwa tayari kuyatoa walibarikiwa sana. Watu walipokuwa wakimfuata Kristo katika maeneo ya wazi, aliwafunulia uzuri wa ulimwengu wa asili. Alitafuta kuwafumbua macho yao ya ufahamu ili waweze kuona jinsi mkono wa Mungu unavyoshikilia ulimwengu. Lakini wengi walikuwa wazito kusikia, na nyumbani huko Bethania, Kristo alipata pumziko kutokana na mapambano ya kuchosha ya maisha ya umma. Hapa aliwafungulia wingi wa majaliwa ya Mungu watu walioyathamini. Katika mahojiano haya ya faragha, aliwafunulia wasikilizaji wake yale ambayo hakudiriki kuyasema katika umati mchanganyiko. Hapa palikuwa na haja ya kusema kwa mfano na rafiki zake. Yesu alipokuwa akitoa mafundisho yake ya ajabu, Mariamu alikuwa akipenda kukaa miguuni pake, msikilizaji mwenye kicho na bidii. Wakati fulani Martha alipokuwa akihangaika na maandalizi ya chakula, alimwendea Yesu na kumwambia, "Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie." Hii ilikuwa ni mara ya kwanza Kristo alipokwenda Bethania. Mwokozi na wanafunzi wake walikuwa wamesafiri safari ya kuchosha kwa miguu kutoka Yeriko. Martha alikuwa na hamu ya kuwaandalia pumziko lao, na katika hamu yake akasahau kumfanyia ungwana kwa sababu ya mgeni wake. Yesu alijibu akasema, "Martha, Martha, unajisumbua na mambo mengi, lakini kuna haja ya kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa." Mariamu alikuwa akihifadhi katika akili yake maneno ya thamani yaliyokuwa yanatoka kwenye midomo ya Mwokozi, maneno ambayo yalikuwa ya thamani sana kwake kuliko vito vya thamani zaidi. Jambo moja ambalo Martha alilihitaji lilikuwa ni utulivu, roho ya ibada, shauku ya kina ya kuyajua yale yanayohusiana na wakati ujao, maisha bila kifo na neema zinazohitajika kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Hakupaswa kuhangaika sana kwa mambo yanayopita. Badala yake, ahangaikie mambo ya milele. Yesu atawafundisha watoto wake kutumia kila fursa ya kupata maarifa hayo ambayo yatawafanya wawe na hekima katika wokovu. Kazi ya Kristo inahitaji watendakazi waangalifu na wenye nguvu. Kuna uwanja mpana kwa akina Martha wenye ari katika shughuli za kidini, lakini hebu wakae kwanza miguuni pa Yesu pamoja na Mariamu. Hebu bidii, uharaka na nguvu zitakaswe kwa neema ya Kristo. Kisha maisha yatakuwa nguvu isiyoshindwa kwa ajili ya mema. Utasoma Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili, ukurasa wa 134 hadi 136. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 29, kuketi miguuni pa Yesu. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kutufundisha masomo haya siku ya leo. Asante kwa sababu umetufundisha kuchagua fungu lililo jema. Baba, tunajikabidhi kwako. Tunaomba utuwezeshe kuchagua fungu lililo jema katika maisha yetu hapa duniani. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu